إذا طهرت. فقال رحمه الله تعالى: باب لا تقضي الحائض الصلاة. وقال جابر بن عبد الله وأبو سعيد رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: تدع الصلاة. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثتني معاذة أن امرأة قالت لعائشة رضي الله عنها: أتجزي إحدانا صلاتها إذا طهرت؟ فقالت: أحرورية أنت؟ قد كنا نحيض مع النبي صلى الله عليه وسلم فلا يأمرنا به، أو قالت: فلا نفعله.
Naam, yaqul rahimahullah, babu la taqdi alhaidhu as-sala. Huu ni mlango wa kuwa mwenye hedhi hatalipa swala, hatalipa swala mwanamke mwenye hedhi. Waqala Jabiru ibn Abdillah wa Abu Sa'id, na amesema Jabir ibn Abdillah na Abu Sa'id wa huwa al-Khudri radiyallahu anhum, عن النبي صلى الله عليه وسلم, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tad'u as-sala, mwanamke mwenye hedhi ataacha swala, ni mutlaqan, hakuna kulipa. Qala hadathana Musa ibn Ismail at-Tabudhaki, Musa ibn Ismail at-Tabudhaki al-Minqari, qala hadathana Hammam wa huwa ibn Yahya al-Awdhi, Hammam ibn Yahya al-Awdhi قال حدثنا قتادة وهو ابن دعامة السدوسي قال حدثني معاذة وهو بنت عبد الله العدوية، معاذة بنت عبد الله العدوية، أن امرأة أكمتاجة أن امرأة لكن أنا يقصدها mwenyewe Muadha, أن امرأة qalat liAisha, kwamba mwanamke mmoja alimuuliza Aisha radhiyallahu anha, atajizi ihdana salataha, sawa sawa hivyo, je, mmoja wetu atailipa swala yake? Atajizi kwa fatha, ataqdi, lakini inasoma vile vile atujizi ihdana salatuha, itakuwa ikisema atujizi kwa rafi, kwa kutia dhamma mwanzo, itakuwa salatuha. Pa tafsiri mbili tofauti. Kwa hiyo tukiona atajizi ihdana salataha idha tahurat, je, mmoja wetu atailipa swala yake pindi atakapotaharika? Atailipa, kwa maana kwa atajizi, kwa maana ataqdi. Hal taqdi ihdana salataha idha tahurat, je, mmoja wetu atailipa swala yake atakapotaharika? Lakini kusema atujizi ihdana salatuha idha tahurat, je, itamtosheleza mmoja wetu swala yake atakapotaharika? Itatosha au lazima ilipe? Sawa, kwa atajizi na atujizi. Faqalat, akasema Aisha radhiyallahu anha, aharuriyatun ant, je, wewe ni mwenye kunasibishwa na makhawarij? Akataja na mahali, lakini anakusudia hali za watu, kwa sababu haruriya ni nisba ya mji wa Haraura ambao uko karibu na Kufa, mahali ambapo ndipo walipokusanyika makhawarij mwanzo kabisa walipomuasi Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, wakakimbilia hapo sehemu inaitwa Haraura. Kwa hiyo Aisha radhiallahu ta'ala anha akamuuliza, je, na wewe ni katika makhawarij? Maana ndio misimamo yao hiyo. Aharuriyatun ant qad kunna nahidhu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tunapata hedhi katika enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala ya'muruna bihi, hatuamrishi hilo la kulipa. Au qalat fala naf'aluhu, au amesema alikuwa hatulifanyi hilo la kulipa zile siku tulizoziacha kuswali, alikuwa hatuamrishi wala alikuwa hatufanyi hivyo. Naam.
أحسن الله إليك. قال رحمه الله تعالى: باب النوم مع الحائض وهي في ثيابها. حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن زينب بنت أبي سلمة حدثته أن أم سلمة رضي الله عنها قالت: حضت وأنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الخميلة، فسللت فخرجت منها، فأخذت ثياب حيضتي فلبستها، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنفست؟ قلت: نعم. فدعاني فأدخلني معه في الخميلة. قالت: وحدثتني أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبلها وهو صائم، وكنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد من الجنابة.
Naam, yaqulu rahimahullah, babu an-nawmi ma'a al-haid wa hiya fi thiyabiha. Huu ni mlango wa kulala pamoja na mwanamke mwenye hedhi na hali ya kuwa yuko katika nguo zake zile za hedhi. Wa hiya fi thiyabiha, na hali ya kuwa yuko katika nguo zake za hedhi. Hii ni kuonyesha kwamba atakusema kwamba ni jambo linalojuzu na mwanamke mwenye hedhi mwili wake sio najis, na hili ni tofauti na walivyokuwa wakifanya Mayahudi. Alyahud atakapokuwa alikuwa idha hadhat almar'a, mwanamke akipatwa na hedhi kwao walikuwa wanamtenga kabisa, hawali naye, hawakai naye, hawalali naye, kila kitu wanakuwa wanamtenga. Sheria yao ilikuwa ina ugumu ndani yake, lakini sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sheria ya Uislamu ikaja kufanya taisiri katika mambo. Kilichoharamishwa ni aljimaa na alistimtaa bilmar'a ma baina as-surrati warukba, lakini ikawa mambo mengine yote yameruhusiwa. Na yeye amekatazwa baadhi ya mambo tu kama sala, tawaf na mengineyo katika mnayojua ambayo amekatazwa mwanamke mwenye hedhi. Kwa mlango huu inaonyesha ya kwamba kulala na mwanamke katika mwenye hedhi katika kulala naye pamoja ni katika mambo ambayo sheria haijakataza bali yameruhusiwa. Qala hadathana Sa'd bin Hafs الطلحي، سعد بن حفص الطلحي قال حدثنا شيبان النحوي عن يحيى بن أبي كثير، يحيى بن أبي كثير، عن أبي سلمة عبد الله بن عبد الرحمن بن عوف الزهري عن زينب بنت أبي سلمة، عن زينب بنت أبي سلمة، mama yake baba yake ni Abu Salama na mama yake ni Ummu Salama, Zainab rabibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Zainab binti Abi Salama hadathathu, amemsimulia yeye anna Umma Salama qalat, kwamba Ummu Salama radhiyallahu anha ummul mu'minin amesema, hidtu, nilipatwa na hedhi, wa ana ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam fil khamila, na hali ya kuwa mimi nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nguo ya sufi. Khamila ni jishuka lile ambalo limetengenezwa kutokana na as-suf, al-khamila au al-qatifa. Fansalaltu, asema nikachomoka pale, kwa maana nikaondoka kwa siri. Fansalaltu, nikaondoka kwa siri. Fakharajtu minha, nikatoka katika hilo al-khamila, nikajitoa katika khamila, katika shuka hilo. Fa akhadtu thiyaba haidhati falabistuha, nikazichukua zile nguo za hedhi yangu nikazivaa. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anufisti, akaniuliza mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, umepatwa na hedhi? Kwa hiyo babu man samma alhaidha nifasan, hedhi inaitwa nifasi. Qultu na'am, nikamwambia ndiyo. Fadaani, akaniita. Faadkhalani ma'ahu fil khamila, akaniingiza pamoja na yeye katika shuka ile, nguo ile ya sufi. Qalat wahaddathatni, anasema na akanisimulia. Nani? Qalat Zainab, Zainab bint Abi Salama anasema wahaddathatni, na akanisimulia mimi Ummu Salama, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yuqabbiluha wa huwa saimun, alikuwa akimbusu na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kufunga. Kana yuqabbiluha, alikuwa akimbusu, wa huwa saimun, na hali ya kuwa ni mwenye kufunga.
Wa kuntu aghtasilu ana wan nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, na nilikuwa nikioga mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahidin min aljanaba, kutoka kwenye chombo kimoja, min ina'in wahid, kutoka kwenye chombo kimoja, min aljanaba, kwa sababu ya janaba, walikuwa wakioga kwa pamoja, kuonyesha ya kwamba anna almar'a badala almar'ati alhaid ghairu najisa au laysat binajisa. Sawa, ndio fiqh anataka kuieleza hapa. Wallahu a'lam. Naam,
أحسن الله إليك. قال رحمه الله تعالى: باب من اتخذ ثياب الحيض سوى ثياب الطهر. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: بينا أنا مع النبي صلى الله عليه وسلم مضطجعة في خميلة حط، فانسللت فأخذت ثياب حيضتي، فقال: أنفست؟ قلت: نعم. فدعاني فاضطجعت معه في الخميلة.
اللي بعده، الباب الذي بعده نكمل.
أحسن الله إليك. قال رحمه الله تعالى: باب شهود الحائض العيدين ودعوة المسلمين ويعتزلن المصلى. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب عن أيوب عن حفصة قالت عن حفصة رضي الله عنها ورحمهم الله قالت: كنا نمنع عواتقنا أن يخرجن في العيدين. فقدمت امرأة فنزلت قصر بني خلف فحدثت عن أختها، وكان زوج أختها غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة، وكانت أختي معه في 6. قالت: فكنا نداوي الكلمة ونقوم على المرضى. فسألت أختي النبي صلى الله عليه وسلم، أعلى إحدانا بأس إذا لم يكن لها جلباب ألا تخرج؟ قالت: لتلبسها صاحبتها من جلبابها ولتشهد الخير ودعوة المؤمنين. فلما قدمت أم عطية سألتها: أسمعت النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالت: بأبي نعم، وكانت لا تذكره إلا قالت: بأبي سمعته يقول: يخرج العواتق وذوات الخدور والحيض، وليشهدن الخير ودعوة المؤمنين، وتعتزل الحيض المصلى. قالت حفصة:
قال
فقلت: الحيض؟ فقالت: أليست تشهد عرفة وكذا وكذا؟
نعم. يقول رحمه الله: باب من اتخذ ثياب الحيض سوى ثياب الطهر. Anasema rahimahullahu ta'ala, huu ni mlango wa mwenye kujifanyia nguo za hedhi zisizokuwa zile nguo za tahara, yani nguo tofauti na zile anazozivaa. Qala hadathana Muadh ibn Fadala, Muadh ibn Fadala az-Zahrani qala hadathana Hisham. Sasa Hisham huyu ni ad-Dastuwai, tofauti ya Hisham yule na huyu, huyu anapokea kwa Yahya ibn Abi Kathir, kwa maana huyu ni sheikhu wa Sheikh al-Bukhari. Yule Bukhari kutoka kwa Muadh ibn Fadala kutoka kwa Hisham, lakini ukimwangalia Hisham yule mwingine yuko tabaka ya juu zaidi, yani ni shekhi wa shekhi wa shekhi wa Imam al-Bukhari. Bukhari anapokea mfano kutoka kwa Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi kutoka kwa Sufyan ibn Uyayna, ni shekhi Sufyan ibn Uyayna ni shekhi wa shekhi wake. Huyo shekhi wa shekhi wake ndio anapokea kutoka kwa Hisham ibn Urwa kutoka kwa Urwa ibn Zubair kutoka kwa Aisha, lakini huyu ni shekhi wa shekhi wake tu, aitwa Hisham ad-Dastuwai. Kwa kuna Hisham wawili, sio katatiza. Hadathana Muadh bin Fadala qala hadathana Hisham wa huwa الدستوائي عن يحيى وهو بن أبي كثير عن أبي سلمة وعن أبي سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف عن زينب بنت أبي سلمة، زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها قالت: بين أنا مع النبي صلى الله عليه وسلم مضطجعة، wakati nilipokuwa nimelala au nilipokuwa pamoja na Mtume صلى الله عليه وسلم ni mwenye kulala, fi khamila, katika shuka au katika nguo ya sufi. Hittu, nilipatwa na hedhi. Fansalaltu, nikaondoka kwa siri. Fa akhadtu thiyaba haidhati au hidhati, nikachukua nguo za hedhi yangu, kuonyesha kwamba mtu ana nguo zake maalum, mwanamke ana nguo zake maalum za hedhi, ukiacha zile nguo za tahara. Faqala, akasema Mtume swalla salam, akamuuliza, anufisti, umepatwa na hedhi? Faqultu na'am, nikamwambia ndiyo. Fadaani, akaniita. Fattaja'tu ma'ahu fil khamila, nikalala pamoja naye ndani ya shuka lile la sufi. Qala babu shuhudi alhaid alidain, huu ni mlango wa kuhudhuria mwanamke mwenye hedhi kwenye swala za Idi, swala za Idi mbili. Wa da'wata almuslimin, na kuhudhuria katika maombi ya Waislamu. Wa'tazilna almusalla, na watajiepusha na sehemu ya kuswalia Idi. Qala hadathana Muhammad ibn Salam bitakhfif al-lam, Muhammad ibn Salam al-Bikandi. قال أخبرنا عبد الوهاب وهو الثقفي بن عبد المجيد الثقفي، عبد الوهاب ابن عبد المجيد الثقفي. قال عن أيوب وهو ابن أبي تميمة السختياني إمام معروف، عن حفصة بنت سيرين الأنصارية، tumesema ni dada yake الإمام التابعي محمد بن سيرين رحمهم الله. قالت كنا نمنع عواتقنا، tulikuwa tukiwazuia vigori wetu, wanawali wetu, wasichana wale wadogo ambao bado hawajaolewa kwa majumbani, washafikia baligh. Tulikuwa tukiwazuia wanawali wetu an yakhrujna fil eidain, kutoka katika swala za Idi mbili, wako majumbani hawatoki. Ndio maana ikaitwa dhawatul khudur, wanawake wanaokaa katika sitara hawatoki hao maadamu ni wasichana wadogo wamefikia baligh, marufuku kutoka ilikuwa. Hata kwenye Idi pia hawatoki. Leo ndio wanaozagaa kwenye masoko na kwenye maduka na sehemu mbalimbali. Faqadimat imra'atun fanazalat qasra bani Khalaf, asema akafika mwanamke mmoja akafikizia kwenye kasri ya Bani Khalaf, akafikizia kwenye kasri ya Bani Khalaf huko Basra. Sawa. Fahaddathat an ukhtiha, akawa anasimulia kutoka kwa dada yake. Wa kana zawju ukhtiha ghaza ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 12 ghazwa, na alikuwa mume wa dada yake, alikuwa mume wa dada yake amehudhuria vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita 12 alihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam vita 12. Wa kanat ukhti ma'ahu fi sittin, wa kanat ukhti ma'ahu fi sittin, na alikuwa dada yangu yupo pamoja na yeye fi sittin, sitti madha wa kanat ukhti ma'ahu fi sittin, na dada yangu alikuwa pamoja na yeye katika vita sita. Kwa maana kwamba dada yake naye pia alikuwa akihudhuria katika hivyo vita. Sawa, ndio maana ikaja kwa mudhakkar kwa sababu maadudi ni muannath. Kwa fi sitti ghazawat, katika vita sita dada yake alihudhuria katika hivyo 12, nusu yake dada yake alihudhuria. Fakunna nudawi, qalat, akasema huyo dada yake, fakunna nudawi alkalma, tukawa sisi tunawatibu wenye majeraha. Alkalma aljarha, maklum, maklum almajruh. Fakunna nudawi alkalma, tulikuwa tuna watibu wenye majeraha. Wanaqumu ala almardha, na tunawasimamia wagonjwa. Fasalat ukhti nabiya sallallahu alaihi wasallam, Dada yangu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ihdana ba'sun idha lam yakun laha jilbabun alla takhruj, je, pana ubaya yoyote, pana ubaya wowote juu ya mmoja wetu asipotoka kwa ajili ya Eid, yani kwa ajili ya salati ya Eid, ikiwa hana jilbab? Je, kuna ubaya? Hana jilbabu la kuvaa. Maana wanawake katika zama hizo watu katika idam, katika hali ya ufakiri, katika mavazi, mtu ana nguo moja tu ndio hiyo hiyo, wengine hawana nguo za kutokea kabisa, ana nguo tu ya kuvaa kujistiri ndani, akitaka kuswali ataazima kwa ndugu yake. Watu wanaazimana nguo kwa sababu watu wana nguo. Hata wanaume walikuwa habari iko hivyo hivyo, watu katika hali ya idam, watu hawana. Kwa hiyo je, ikiwa mtu hana jilbabi ya kuvaa ataruhusiwa kuacha kwenda kuswali Eid, abaki nyumbani? Leo watu wanajaza masanduku na makabati ya nguo zimejaa, mtu mmoja ana nguo mapea chungu nzima zimejaa, hajulikani nyingine atazivaa lini. Na sallallahu alafia wassalama. Qala litulbisha sahibatuha min jilbabiha, akasema na amvishe ule mwenzake katika jilbabu lake, yani kwa maana amwazime, ampe, watu wazimane. Tuiruha min thiyabiha ma la tahtaju ilayhi, amwazime nguo yake ile ambayo haihitaji. Waltashhadi alkhair, na ahudhurie katika khair, yani katika swala, katika majalisi za khair. Wa da'wat almu'minin, na maombi ya Waislamu. Falamma qadimat Ummu Atiya radhiyallahu anha, alipofika Ummu Atiya, saaltuha, nikamuuliza Ummu Atiya, asami'ti an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, je, wewe uliwahi kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qalat bi abi na'am, akasema nitamtoa fidia baba yangu, niko tayari kumtoa fidia baba yangu, ndiyo. Wakanat la tadhkuruhu, na alikuwa Ummu Atiya hamtaji Mtume sallallahu alaihi wasallam illa qalat bi abi, isipokuwa husema yeye bi abi. Sami'tuhu yaqul, nimemsikia yeye sallallahu alaihi wasallam anasema, takhruju alawatiq wa dhawatu alkhudur, watatoka wanawali na wale wenye kustiriwa majumbani, yani wanawake wale mabikra, watatoka wanawali na mabikra, walhuyadhu, na wanawake wenye hedhi watoke, waliyashhadna alkhair, na wahudhurie katika vikao vya kheri na mikusanyiko ya kheri, kama kusikiliza hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile kuwasalimia wagonjwa, kama vile mikusanyiko ya swala za istisqa, swala za Idi, ndio alkhair. Watatazilu alhuyadhu almusalla, na wanawake wenye hedhi watajitenga na mahali pa kuswali. Qalat Hafsa, akasema Hafsa bintu Sirin, faqultu alhuyadh, akauliza je, wanawake wenye hedhi pia? Faqalat la alaysat tashhadu Arafa wa kadha wa kadha, kwani hawakuwa wanawake wenye hedhi wanahudhuria huko Arafa na sehemu kadha wa kadha? Yani ushangaa kuhudhuria katika msalla wa Eid, mbona wanahudhuria Arafa? Alaysat tashhadu Arafata wa kadha wa kadha, je, hawakuwa wanahudhuria huko Arafa na sehemu kadha wa kadha, kwa maana kama Muzdalifa na sehemu nyingine. Kwa usilishangae hili. Insha Allah katika darsu alqadim tutamaliza mlango huu wa alhaid, kitabu alhaid. Nasalullah lana wa lakum alafiyata wassalam. Tuswali sunna ya fajr, kisha tuswali fajr. Kam اليوم 4 ولا 3؟